Machi 30, tarehe ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa sana pengine na wapenzi na wadau wa soka nchini Tanzania, lakini pia barani Afrika kwa ujumla. Leo ndio ile siku ambayo Young Africans inatakiwa kwenda kuonyesha ukubwa wake kwenye soka la Afrika kwa ujumla. Leo ndio siku ambayo Young Africans anamkaribisha Mamelodi Sundowns katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Panaitwa Lupaso, panaitwa Machinjioni, wengi wao wakipenda kupaita tanuru la moto. Jana mtani wao Simba Sports alishindwa kung'ara hapa au alishindwa kufanya maajabu au yale ambayo huwa anafanyaga Simba kwenye michuano ya kimataifa, akishindwa kutakata mbele ya Al Ahly, kwa maana kwamba akishindwa kuondoka na ushindi wowote, akipoteza mchezo wa kwanza wa robo finali ligi ya mabingwa Afrika akifungwa goli 1-0 na Al Ahly. Leo ni zamu ya Young Africans akiwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, nyumbani kwao, nyumbani kwa timu hizi mbili, ambapo mara nyingi uwanja huu wanautumia kwenye michuano ya kimataifa. Ukikumbuka vizuri msimu ulioisha Young Africans alifanya vizuri mpaka fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Mchezo wa kwanza ulipigwa hapa Lupaso. Safari hii Young Africans anatamba na kuvimba huku akijimwamba fai kwenye robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, na mchezo wa kwanza ukichezwa hapa Benjamin Mkapa. Mashabiki pia wako hapa wakiwa wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanaushuhudia mchezo leo, ligi ya mabingwa Afrika ikiwa ni robo fainali ya kwanza kwa Young Africans. Nini kinakwenda kujiri? Kumbuka ni mchezo ambao mara tu baada ya draw kuchezeshwa na Young Africans kupangwa na Mamelodi, hisia za watu wengi zilikuwa tofauti, kila mtu akizungumza Young Africans kwa vile ambavyo anafahamu, kila mmoja akizungumza Mamelodi kwa namna ambavyo anajua yeye, kila mmoja akiipa ukubwa Young Africans na Mamelodi kwa nyanja tofauti tofauti. Ni vita baina ya makocha wawili, kocha Gamondi lakini pia kocha wa Mamelodi Sundowns ambaye jana alizungumza kwenye press ya waandishi wa habari. Lakini pia kama utakumbuka vizuri, kocha wa Young Africans Miguel Angel Gamondi alishawahi kuifundisha Mamelodi Sundowns, lakini safari hii sasa anashuka dimbani akiwa na wananchi Young Africans, anashuka dimbani akiwa na njano na kijani kama kule alikotoka Soweto kwa Madiba Bondeni, aliiacha pia njano na kijani, aliiacha Ubuntu Bonto, aliwaacha Masandawana, na hawa ni Mamelodi Sundowns. Leo wanakuja kukutana na mwalimu wao wa zamani, pengine huenda kuna baadhi ya nyota walikuwepo enzi hizo za Gamondi, na leo hii wanakutana tena na mwalimu huyo akiwa Young Africans. Kocha Gamondi ameshazungumza mengi sana kuhusiana na mchezo huo hapo jana, akilipanga vyema jeshi lake, lakini pia hamasa mbalimbali zimefanyika, ukiwa unasikia kwamba simu ziite tukutane Benjamin Mkapa ndio leo, na hii ikiwa ni Muda Day, hii ikiwa ni Mudathir Day, wanakwambia simu ziite tukutane kwa Mkapa. Unaowashuhudia hapa ni mashabiki mbalimbali wa Young Africans sasa wakiwa wanaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mtanange huo. Kumbuka mzunguko ni bure kwa wananchi Young Africans. Tayari kilishatangazwa kwamba mzunguko, kila shabiki wa Young Africans atapata fursa ya kuingia hapo kwenda kushuhudia mchezo huo leo hii. Lakini pia sio mashabiki wa Yanga tu, mpaka watani pia wanaonekana maeneo haya. Jana shughuli yao ilikuwepo hapa dhidi ya Ahly, dhidi ya Mwarabu, dhidi ya mafarao wa kule nchini Misri, wakashindwa kutakata na kunawiri. Unawashuhudia hapa pia mashabiki mbalimbali wa mnyama wakiwepo hapa. Bila shaka leo wamekuja kuenjoy football, au ndo ile solidarity forever, au ndo ule uzalendo. Mengi yamezungumzwa sana, wengi wakisema hii ndio mechi ya fainali, hii ndio mechi dume Afrika, wengi wakisema hii ndio mechi kubwa kwenda kutazama kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu huu. Je, ni kweli kile ambacho kinazungumzwa? Watu wengi wanazisubiri show za Pacome Zouzoua, show za Mudathir Yahya Abbas, watu wengi wakizisubiri show za kina Peter Shalulile pamoja na wachezaji kadha wa kadha wa Mamelodi Sundowns. Nini ambacho kinakwenda kujiri, mtazamaji wa Ayom Media, ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, ndani ya Lupaso, majira saa 3 kamili za usiku tunakwenda kushuhudia mtanange safi kabisa hii leo. Nani kuanza vizuri kwenye mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika, hii ikiwa ni robo fainali. Na je, Young Africans atafanya kama ambavyo alifanya kwa CR Belouizdad, atafanya kama ambavyo alifanya kwa Marumo na wengineo wengi wakina Rivers? Hii ni safari nyingine kwa Young Africans akijitabiria makubwa sana, kama ambavyo mashabiki utawasikia wakizungumza matumaini yao kwenye mchezo huu wa leo. Kwa sasa ninachokuzungumza hapa Nje mazingira na mandhari ya uwanja yanavyoonekana, mashabiki tayari wakiwa wanajiandaa kuingia uwanjani. Unaowashuhudia hapa ni mashabiki wa Yanga na baadhi ya wadau wa soka wakijiandaa sasa kuingia uwanjani. Biashara mbalimbali na vitu mbalimbali vikiwa vimeendelea kuuzwa uwanjani. Sio wanaingia tu shabiki wa Young Africans, utatazama mashabiki wanaoingia mpaka ambao wamevaa jezi za Simba pia wanaruhusiwa kuingia, kwa sababu tu tayari mzunguko ni bure. Wanaoingia si mashabiki wa Young Africans peke yao, umewashuhudia na mashabiki wa Simba. Tutapata nafasi ya kuzungumza pia na mashabiki wao, wanazungumzia nini kuhusiana na mchezo huu wa leo, matumaini yao ya kwenda nusu fainali baada ya mtani jana kuanza vibaya kwenye uwanja wa nyumbani. Mimi naitwa Zaina Muhammad Alhaji Zuberi Mputa nyuma ya kamera. Hii ni Ayoma Media, endelea kutazama kwanza mazingira ya nje ya uwanja, hali ya hewa inaruhusu mbungi kupigwa.